E bana, hawa ni ma content creator ambao mpaka sasa hivi Watanzania wengi wanajiuliza maswali kwamba wanaweza vipi kufanya project kubwa na zikatembea, lakini bado kuna uwalakini kwenye ukaribu wao. Mpaka sasa hivi nadhani kuna jibu ambalo liko sawa, yaani hakuna jibu kamili. Inakuwaje kwanza?
Kama kawaida.
Unyama, habari?
Mimi
Poa.
Jamaa mnafanya vizuri nyie.
Asante.
Okay. Hebu tuambie 26 imeanza, 25 tuliona ilivyokuwa kwenu ilikuwa ni kubwa sana. Endorsement tuliziona nyingi kwa kasi. 2026 mmeandaa nini kwa Watanzania?
actually vitu vipya. Tunataka tutoke internationally tuende nje ya nchi.
Okay.
Tuzidi kutanua wigo wa tunachokifanya, sio kwa Watanzania tu, tunatamani kiwe Afrika nzima. Yeah.
Afrika nzima.
Yeah.
Ukimaanisha nini Afrika nzima? Kwa sababu sasa hivi naona kuna mkanganyiko kwenye content. Kuna watu ambao wanakuwa maybe wanatengeneza content lakini hawaongei na video zao zinatembea sana. Nyie mmeweka mkakati gani?
Mi nadhani kuto kuongea ni kuto kueleweka.
Okay.
Actually. Kwa sitaki kuwasema sana lakini sio kijembe, ni uhalisia, ni uhalisia.
Ni kijembe lakini hicho. Ah bwana hatari sana.
Kaka yetu bwana.
Hivi wanadate hawa mimi nawajiuliza.
Ah, Dula njoo, Dula.
Wewe Dula, wewe Dula, wewe Dula wewe.
Yaani tena safi sana Dula. Dula, hebu niambie Dula. Oh no.
Kwanza nawapenda sana hawa, nawapenda sana. Wanani-inspire mimi kuwa kwenye couple serious. Sasa sijajua kama hao wanafanya vituko tu au wako serious. Eti nyinyi mna nani kweli?
Kuna nini nini?
Sisi ngoja tumwambie tu Dula, si wenyewe hatuelewi.
Hatuelewi.
Yaani nyinyi ngojeni swali tu nipe mic.
Hii hapa. Mimi nakuachia.
Yaani nyinyi ni wapenzi?
Sisi wenyewe hatuelewi kama ni wapenzi.
Usiambie uelewi kama mtu una akili zako unakaa mpaka kamera inawashwa hii unashuti unasema uelewi kitu gani?
Kia. Kama sasa wewe acha
Wewe kama unajua kabisa unaelewa, kwa nini usielewe kama mimi mwenyewe sielewi?
ngoja ngoja Dula, wewe tupe laki, tupe milioni 5 tukwambie.
Si una vibunda?
Hamnaga utaratibu.
Wewe si unatembea na vibunda.
Ah, wewe si una vibunda, wewe si una vibunda.
Hiyo ni israfu, hiyo israfu, hiyo israfu. Nisikilizeni.
Wewe unatembea na vibunda.
Vibunda.
Ili swali sio mimi, watu wengi wanajiuliza.
Watu
Pengine hata kameramani wenu haelewi. Kwa sababu gani? Kuigiza kupo, nyinyi hatuelewi kama mnavuka mipaka hivi.
Eti hata kameramani ele.
kwa mfano wewe umeona hapa mpaka gani ambao tumevuka hapa?
Mipaka gani tumevuka sisi? Dula.
Kwa hiyo mnawachola wapenzi wenu.
Eh?
Wewe unamchola bwana wako na unamchola demu wako.
Eh?
Kwa kigezo cha content.
Umevuka mipaka.
Sijategemea.
Kwa kigezo cha content.
Okay, labda Dula, mimi kwa upande wako nilikuwa nataka kufahamu.
Eti.
Wewe the way ulipoona kwa mara ya kwanza ulifikiri
Mtu na bwana wake. Yaani mimi first one nawaona. Nikaja kuona siku ya pili wanachagua viatu.
Wapi?
Sasa hiyo wewe hatujakutana kwenye kampeni.
Wapi?
Hiyo sasa hiyo sasa hamna kamera la nini?
Kampeni gani?
Mwanaume anachagua kiatu, mwanamke kamshika kwa hivi kiuno akasema basi.
Dula, acha uongo wenu.
Dula uongo.
Kaka, wallahi ningerekodi ile tukio. Ningewapa ndio mngeamini maneno yangu.
Bwana bwana.
Mimi si mtu wa masiala, nikija siku kubumbuluka ndo watu mtafanyaje?
Ndio.
Mtarudisha nyuma kumbukumbu, mtachukua clip yangu mtaunganisha pale.
Okay. Lakini Dula, wewe unaonaje hii kapo ya hawa?
Sikutegemea Dula kama unaweza kujibu.
Hii kapo yao unaionaje?
Hawa akili zao wote sawa, wadeti tu.
Akili gani sawa?
Mmoja, kama mmoja angekuwa timamu, ningesema hiyo ni kazi tu.
Wewe Dula nani? We ndo uko timamu.
Anisikilize basi nikwambie. Unaona mimi? Mimi hapa sina elimu tu, ila nina akili kubwa. Najijua kabisa uwezo wangu wa kufikiria ni mkubwa sana.
Lakini umefikiria vibaya.
Ila nyinyi kama ingekuwa mmoja yuko timamu, mimi ningesema bwana nyinyi mfanye tu kazi. Ila kwa sababu akili zote zinafanana, hata mkidate ni sawa.
Tupe hela.
Ila nakuja sasa kwenye mapenzi yenu.
Wewe unatembea vibunda kila siku.
Wewe unatembea na vibunda.
Huo ni utaratibu wangu yani.
Gari iko wapi?
Gari iko wapi kwanza?
Kitu ambacho mnashindwa kuelewa, nisikilize basi kwa nisikilize basi kwanza.
Gari iko wapi?
Kitu ambacho mnashindwa kuelewa, mimi ni mtu wa utani.
Umeona gari ya huyu?
Mimi ni mtu wa utani, lakini swala la mimi kuwa na hela hilo sio utani, au ni maisha halisi. Gari yangu ile pale, umeona nimeifunua.
Mimi nilikuwa naona kama ilikuwa.
Umeona ile kule, ile kule.
Sasa tutakuja.
Mimi naona ndio kitu cha msingi hivyo ndio tungekuwa tunaenda pale
Tungekuwa tunaenda kuongea, tutakuja kushutia gari yako. Ndio ujue kama sisi hapa hata
Njoeni, njoeni, mimi nawapa. Ila all in all mimi ni shabiki yao sana. Mimi napenda sana wanachokifanya.
Hivi Dula, kwa mtazamo wao labda ikitokea labda wana mahusiano. Tutoe mfano.
Itokee mara ngapi bwana wewe, mbona kama mtoto?
Wewe ungependa Dula nao uwe na mtu wako ambaye anafanya muziki na
Hawa wanawachola wapenzi wao. Si unanielewa vizuri? Na wapenzi wao hawawezi kubumbuluka leo wala kesho. Lakini Mungu kuna siku anaweza kawaeleza tu hata message ikakosewa. Kwa hiyo tupo hapa, maisha yanaendelea.
ila Dula, wewe hivi.
Utaona. Ila niamini mimi kaka. Niamini. Kaka niamini mimi.
Sio kweli.
Niamini mimi. Hawa mimi inaniuma sababu wapenzi wao wanaamini hao ni marafiki.
imekugusa sana Dula hiyo. Kumbe hamna kitu.
Hamna kitu kaka, nisikize mimi.
Wewe umetokea wapi?
Mimi hawa nimewaona.
Wewe umetokea wapi?
Hawa nimewashuhudia nje ya kamera.
Wewe umetokea wapi?
Hamna kamera.
Umetokea wapi?
Wewe umetokea wapi?
Hivi kumbe naamini ndio hapa nimeamini Kumbe mtu anaweza akakusingizia kitu na kaonekana kama kweli.
Mbona mnauliza kama vile ngoja. Ngoja subiri subiri Subiri. Mbona mnaniuliza kama vile underground? Yaani kama nimetokea wapi vipi? Yaani msanii mkubwa kama mnauliza
Yaani wewe hatuelewi
Wewe unajuaje kama
nimetokea wapi?
umetokea wapi na hizo mada.
mimi eti msanii mkubwa
Yaani ngojeni.
Sisi tunajua wewe ni msanii
wewe,
Unijui?
mkubwa.
mimi sikujui wewe. Huyu anaitwa nani huyu?
Hivi Dulla, watu kama tunawapa mkorasi gani hawa? Watu wa TZ.
Kwanza ukanikosea sana.
Ambao wanaigiza kama wana mahusiano kumbe wana mahusiano.
Kwa jinsi ninavyovumilia chale niwe maarufu, huwa lazima nijui. Shika kamera yenu mic.
Dulla mimi sikujui.
Unijui?
Dulla Makabila mimi sikujui.
Tupe chorus, tupe chorus.
Yaani Dulla Makabila mimi sikujua amekujuaje?
Mimi sikujui.
Tupe chorus.
Yaani Dulla Makabila mimi sikujua amejuaje kama Dulla Makabila?
Haya basi sawa, tupe chorus.
Wallahi huyu kusema nijui nimeumia.
Tupe chorus. Tupe chorus.
Yaani mngejua.
Dulla.
Wewe usiumie, tupe chorus.
Nimeingia unyonge sana.
Hapana.
Hii kazi kumbe ngumu.
Sasa amejuaje Dulla?
Hii kazi kumbe ngumu.
Kajuaje Dulla Makabila?
Hii kazi na changamoto.
Kajuaje Dulla Makabila?
Mimi Dulla Makabila mimi simjui.
Kajuaje Dulla Makabila kama hakujui?
Anijui wapi?
Sasa unajua kama Dulla Makabila?
Mwe huyu nisikiza mimi.
Dulla yupi?
Mimi natoa siri zao ndio maana ni mind. Mimi nimewashuhudia mbali nje ya kamera. Hawa hapa. Kuna vitu vimefanyika.
Wewe umeshuhudia wapi Dulla?
Ndio maana mimi kwa nini nimekuja tu la kwanza nimehoji hawa na mahusiano hawa wana. Kwa sababu gani? Nje wanaonekana wako marafiki. Lakini mimi ndo nakwambia kuna vitu vinaendelea. Ni kama Ally Kamwe tu, Ally Kamwe akivaa miwani, mbona taasisi namuamini. Ila Ally Kamwe ukimtoa miwani, wakabaki na singlendi. Alimtoa bingwa kabisa yule. Yule. Na nilimwambia kuna siku watu watajua tabia yako halisi. Kwa hiyo yeye mwenyewe ajui, anaona kama vile watu wanamchukulia semaji fulani hivi. Lakini mimi hapa ndo najua kabisa kama Ally Kamwe na Ahmed zipo, hali kidogo jamii yetu inaelewaga hilo swala.
Bwana bwana.
Mimi nakwambia Ally Kamwe, wewe ukikutana naye Ali, mwambie hilo swala.
Jamii yetu.
Lakini
Namjua na nina video zake.
Lakini
Dulla, kusema ukweli kwenye hicho umetusingizia.
Tutetee basi.
Tutetee wewe mwenyewe,
Ngoja kwanza.
Tutetee mwenyewe.
tutetee.
Jiulize kwa nini wanaomba kutetewa?
kwa nini unataka kutetewa?
Kitu sio cha ukweli, yani kwa nini unataka kutetewa?
Umeshaongea. Unajua kuna Watanzania ambao wanaamini ni ukweli.
Hujaelewa kaka. Kitu cha uongo bwana. Sawa bwana. Asa kwa nini unataka kutetewa?
Eti ndugu yangu. Unajua
Yaani kwa nini? Kwa nini unalazimisha kutetewa?
Yaani kutetewa ni kama unataka watu wa yani
Analazimisha sasa mashabiki waelewe. Kumbuka mashabiki wa sasa hivi wanajitaje watoto sasa hivi?
Gen Z.
Jenzi.
Wana akili nyingi sana. Yaani shabiki sio tu kwenye hivi mambo ya content ya sijui, hata kwenye muziki shabiki anajua mpaka intro. Shabiki anamwambia verse ya pili ndio kali, wakati zamani wanasikiliza tu wimbo. Kwa hiyo wanalazimisha mashabiki waamini kile ambacho wao mwatengenezea ni cha uongo.
Dulla, kwani tusiongelee gari funguo hii hapa ya kweli ya BMW.
Hii hapa. Umeona hiyo gari? Kiukweli tuache masiara, gari ni kali.
Kweli.
Hapo yani hapo umetisha.
Kwa nini mnaleta mada za gari kwenye mahusiano ya siri?
Kwa sababu ni gari ambayo tumeipenda.
Okay, Dulla, mimi kwa upande wako. Tumeona Sholo Mwamba naye ameposti list ya magari alionayo.
Nimeona.
Sijajua kwa nini amefanya vile. Hebu tuambie ya kwako moyoni, kwa nini imekuwa vile?
Mimi sijui.
Naomba nikushikie mic.
Mimi nimeona kweli kaposti. Show ni blaza yangu na appreciate dogo nao pia wana vihela.
We kubali magari ya gari lako limemuuma, kubali. Kwani ya posti?
Kwa nini aposti?
Kwani ya posti? Gari lako limemuumiza.
Nakupa tofauti afu naondoka.
Ehe.
Sholo kaonesha magari matatu.
Ehe.
La kwanza, la pili na la tatu.
Kaona.
Kao mimi nimenunua.
Kaonesha.
Wewe Dulla, subiri.
Ina maana Dulla. Ina maana Sholo ana uwezo. Ana uwezo.
Ana uwezo wanao.
Ana uwezo kabisa.
Sholo hela nao jamani, msinigombanishe na kakangu.
Sasa neno moja. Neno moja kwake.
Sina neno lolote.
Neno moja.
Mwambage unakukubali wewe ni brother yangu, huna baya. Tanzania! Oi baba.
Dulla mazima.
Okay, mimi nataka tu kumalizia. So, kwa ina maana nyie sasa hivi mnataka kuthibitisha kabisa kwamba nyie hakuna kinachoendelea baina yenu na nyie licha mambo ya kazi.
Hilo tunalithibitisha, hakuna kinachoendelea wala hakito.
Hakitotokea.
Hivi hata kumbusu ile kama unaigiza? Hata kumbusu hivi kwa utani.
Wewe umeona yani hatuna clip ambayo sijui kanibusu, labda itaishia tu kwamba nibusu.
Umeona hiyo clip? Hiyo clip yeye kaiona. Sisi hatuna hata clip za kushikiana viuno. Haujaigundua hilo swala?
Hebu nataka uone ulivyomsave huyu hapa kwenye simu. Umemsavuje?
Simu yangu ile pale. Dada, naomba nisaidie simu yangu.
Na wewe umemsavuje?
Nimesave UK na Mr. UK basi.
Hebu nione ulivyosave.
Leta, kwani hivyo ni vitu vya kusema sasa? Leta, leta, leta.
Jamani, ina maana watu wanaongea mambo mengi sana kumbe ni uongo.
Leta simu.
Sio kweli.
Watu wana, yani umeona kama Dulla. Dulla kachanganyikiwa.
Yaani hata nikikuonyesha mimi simu yangu na UK waga
Yaani kwa nini Dulla anachanganyikiwa?
sijui mwenyewe.
Yaani yule pale inaonekana lile gari linampa stress. Gari lile kulimudu sio kitu kidogo. Kutoka pale na ile gari mpaka anakuja nayo hapa.
Si kitu kidogo.
Kashaumiza kichwa.
Umeona? Hii hapa UK. Ehe.
Haya. Hii hapa na isachi hapa. Mwantobe.
Mwantobe.
Umeona hii? Hii UK hii hapa.
Hamna vitu vya kuti, yani kuna vitu vidogo tu.
Hii hapa.
Vya kuelekezana.
Sasa okay, nataka neno moja tu kwa Watanzania na Afrika kwa ujumla ambao wanawatazama wakifikiria wenyewe mna mahusiano.
Watanzania waendelee kutusubiria kwa sababu wenyewe hatuelewelewi.
Mbona muelewi?
Kwa sababu hatuelewi.
Kwa sababu hatuelewi. Hatuelewi.
Hatuelewi.
Miaka inakata mnaonekana mko kwa karibu sana.
Sasa sisi tuna miaka inakata miaka gani?
Mwaka mmoja miaka mingapi imekata?
Wakati sisi hata miaka hiyo miaka ikikata, sisi tunafanya kazi.
Kwani sasa si mnaweza kama practical lakini
Ndio tunachoamini kwenye kazi, lakini hatuamini kwenye sijui nini nini na nini.
Si ni kazi.
Kazi.
Huu mwaka wategemee kazi.
Kazi.
kazi za namna gani?
International.
Lakini harusi hapana.
Harusi gani tena?
Harusi gani tena?
Harusi wao, harusi wichi. Harusi kiredio na vi. Sio sisi.
Sio sisi.
Lakini kapo yenu ndio inafanya vizuri kuliko hiyo uliyoitaja hapo.
Huwezi ukaishinda hiyo.
Wewe,
Hiyo kapo balaa.
hiyo ni balaa. Alafu ukiongelea ile, unajua kabisa unaongelea familia. Kwa hiyo hatari
Hiyo kapo hatari. Si wenyewe tunategemea harusi.
pale. Kwa